Okay, hapa niko hapa live hapa Lang'ata hapa naongea na nataka nijue nini maoni kuhusu nini finance bill. So nataka nini Kisaka niambie moja mbili tatu na Kikwame pia waniambie nini maelezo ya finance bill. So Kisaka, vipi?
Poa sana ndugu yangu.
Sasa nini unaona kesho ndio wanataka kupitisha nini hiyo finance bill. Nilikuwa nataka kujua maoni yako ni gani?
Maoni yangu hiyo kitu naona itatuumiza kiupande ingine. Mi Kenya nilikuwa na si hawa wabunge wetu hawa wakawa wakijua si ndio tuliwaweka hapo hivyo. Na hiyo kitu itatuumiza. Kama mi ni mtu wa boda hapa Lang'ata, unapata tairi ni sahi ni 4,000. Hiyo kitu ikipita tairi itakuwa 6,000. Kama side mirror yangu ya Honda ni 450 saa hii. Unaona? 450. Sasa unaona hiyo ikiongezeka sasa ita make side mirror itakuwa karibu 600. Unaona inatuumiza. Mimi naomba tu hawa wabunge wetu hawa wasikize mambo yetu, wasijaribu kusikiza mambo ya Ruto.
Tatumiza.
Sababu si Ruto aliwapigia kura, si ndio tuliwapigia kura. Sisi ndio tuliwaweka hapo hivyo. Mimi naomba tafadhali wajaribu kuangusha hiyo, wasipitishe hiyo kitu. Hata vile Peter Salasya alisema watu wanakuja kwa wananchi wachambue, hiyo naye hatuwezi kubali. Hiyo kitu tu wenyewe tu kama ni mbaya ni mbaya, tuendelee na hii ya 2023 na 2024 hii ya 2024 25 hii, hiyo naye hatutaki sisi. Sisi hatutaki. Wacha tukae tung'ang'ane na hii mashida. Kama leo ni holiday. Na hali imekuwa ngumu ndugu yangu bana.
Pesa hakuna.
Hata hakuna do, tumekauka hapa hivi, hata tujue kula lunch. Mpaka unaona wengine nini polisi wanawasumbua mpaka wamepelekea OCS pikipiki. Yaani sababu wamekasirika. Sababu bila wanatuitisha ushuru ati sijui kila siku tupenge sijui polisi mia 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 mia. Si sasa afadhali hiyo pesa, si afadhali ndio ukate nayo insurance na license.
Iko juu.
Ukuwe uko tu safe, tuone ni wapi watakukulia. Hivyo ndio naweza si watu wa boda tukate ma insurance na tukate license, na mimi naomba tu serikali isitufinye venye isitufinye sababu si ndio tunaumia.
Kikwame tu.
Yes.
Vipi?
Fiti fiti bro.
Maoni yako ni gani kuhusu nini finance bill?
Mimi maoni yangu kwa finance bill bana bro, acha hiyo finance bill ipite. Hiyo finance bill ikipita wenye watu.
Una support?
Mimi na support ipite.
Mbona?
Sababu gani? Matajiri sisi tuko tu safe. Hatuna tatizo yote. Sisi wenyewe wale masikini ndio wako na shida. Lakini sisi matajiri.
Hivyo ni wewe ni tajiri.
Mimi ni tajiri. Mimi nina pesa, hata nashindwa hii pesa nani atatumia. Sasa hata ukikata kata kila mwisho mwezi wanakata kata kata kata. Haina noma, lakini finance bill ipite. Yeah.
Kwa hivyo wewe hata kama wenzako wanaumia hujali.
Sasa najali na nini? Nani aliwaambia ukuwe maskini? Eh? Nani aliwaambia ukuwe maskini? Watafute. Kama huwezi tafuta basi wacha uumie. Wacha finance bill ipite bana. Yes.
Wewe unaonaje Kisaka?
Mimi siwezi kubaliana na huyu jamaa sababu pia yeye ni tajiri kivyake na mimi ni tajiri mimi bado sijafika hapo.
Maskini kivyo.
Mimi ni maskini kivyangu. Mimi naomba tu mbunge wangu Jalango, tafadhali sikiza mambo yetu. Sasa kesho tunaanza kuandika listi. Hata kesho nitaenda pale.
Utaandamana, utakuwa huko.
Nitaenda huko sima, naenda huko nione bila wanaongea ongea huko. Tutaenda si tafadhali, tutaenda na huyu tajiri mwenzangu anisindikishe.
Wewe utaenda huko.
Mimi ndaenda huko na naambia Jalango kabisa, ukisikiza usikize vizuri. Nataka hiyo finance bill hata kama kesho ni kwenda kuweka sign, enda weka sign. Finance bill ipite. Sawa Jalango? Enda weka watu wasikwambia ati huu nini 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 nini. Hiyo finance bill waje ipite. Yeah.
Okay.
Mimi naye siwezi kubaliana nao sababu itatuumiza sisi, rent itapanda. Lakini venye mi kwa maoni yangu napinga ianguke, lakini but najua Ruto ni Ruto. Ata make sure hiyo kitu imeingia ndani.
Imepita.
Na mimi naomba wabunge, si naye wakipitisha hiyo kitu, si tumewagoja tu kwa ground. Watajua wajui, sababu si ndio tunapiga kula. Sasa hatuletei mtu ati tupigie mtu fulani kula. Sasa tunajitolea sisi wenyewe, hata sisi watu wa boda boda hapa hivi, kama mtu anajiamini anaweza fika paka mbele, mtu mwenye ako chini tutamchangia mpaka aingie ndani. Si ati tafadhali, si hatutaki mtu anaenda huko anaongwa, ananunua ma V8, ananunua machopa, sijui nini.
Sasa boda boda gani ana pesa? Boda boda gani ako na pesa?
Yeah? Si wewe umesema uko na pesa?
Nyinyi mtachanga pesa gani yenye mtaweka boda boda?
Si wewe umesema uko na do?
Ndio mimi nina pesa na mimi sitaki mnichague kwa sababu mkinichagua bado nitaumiza zaidi. Sasa afadhali tu muache tu wale wenye tuna pesa, wacha tuchukue hiyo uongozi 2027.
Mimi naenda simama.
Sawa.
Mimi ndasimama ning'ang'ane, nisaidie wananchi, sababu wananchi wanaumia sana. Mimi hata ukitembea huku mtaa, wananchi wanaumia sana, wanateseka sana. Mimi naweza nikikuwa kiongozi wao, naweza wasaidia mbaya sana. Naweza make sure kila mtu anakuwa tajiri. Mimi kwa maoni yangu ni hiyo, naweza omba kila mtu anaweza kuwa tajiri.
Ni hiyo.
Bora wanichague. Wakinichagua,
Mbona unataka wakuwe tajiri na wewe umekataa hapa finance bill isipite?
finance bill isipite sababu itatuumiza sisi.
Haitatuumizaje na wewe unataka kupea watu wote wakuwe matajiri?
Sasa mimi nitatumia pesa ya nini ya serikali.
Basi tumia saa hii wakuwe matajiri.
Sitatumia yangu. Sasa hii sina kitu, nilala niingie huko ndo nipate pesa.
Sasa utapataje pesa kabla hujaweka hiyo finance bill?
Finance bill si pesa. Finance bill ni ya kupora watu.
Ni nini? Huko
Yaani kwa hivyo wewe unaona itasaidia?
Eh?
Unaona itasaidia?
Hiyo itasaidia sana. Finance bill itasaidia. Afadhali kila mtu atakuwa tajiri sasa. Unajua saa hizi wengi sana hapa wanaona hakuna kazi, ndio kuna kazi, lakini hawajui kuweka pesa. At least kama hiyo finance bill ikipita, watajua wanatumia 10 wawache 10, watumie 10 wawache 10. Lakini hao wakipata sahihi kama ni 5,000 wanataka wakule yote, wakijua kesho watapata. Sasa afadhali hiyo finance bill ipite. Yeah.
Ah, mimi nimekataa. Mimi naye jana ukijaribu kupitisha hiyo kitu tutaelewana.
Haya, sawa sawa. As mnaona hiyo ndio maoni kwa ground huku. So come across this video, subscribe, subscribe, subscribe.
Wanang'ang'ana tu. Na hiyo ya kwanza mlisema kata kata.
Hapana. Kwani ameja.